Naam, mtazamaji wa Supa TV, leo Young Africans wamechukua ubingwa na hapa nipo na Kibwana Shomari. Ndugu yangu, unazidi kuweka medani kwenye kikabati yako ya historia. Leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Azam, aliyakuwa tulikuwa tunaona Azam wakifanya mazoezi kwa ukubwa zaidi?
Leo ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu Azam ni timu nzuri, lakini na sisi tumeweza kujipanga kuja kuchukua ubingwa. Akili yetu yote ilikuwa kwenye ubingwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kupata ubingwa.
Ndio. Bana, tumeona pia msimu ulikuwa na changamoto. Hipi hasa moment ambayo umeipitia ngumu kwenye msimu huu itakuwa ni kumbukumbu kwako, ambapo unapata muda wa mapumziko kwenda kupumzika ili msimu unaokuja pengine uweze kuwa bora zaidi?
Mimi nadhani ilikuwa mechi ya mwisho na Dodoma ili kutangaza ubingwa. Alafu tukaja kupata goli dakika za mwisho. Ilikuwa mechi yenye upinzani kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji matokeo, lakini ikawa kidogo na changamoto, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kushinda na kupata ubingwa.
Ndio.
Yeah.
Bwana Kibwana, umeonekana kuwa msimu huu kwako pia ni wenye mafanikio zaidi kutokana na ubora ambao umekuwa nao. Hii inakuongezea jitihada kiasi gani kwenye msimu ambao pia unaokuja, kwa sababu pia tunaamini utaendelea kuwa na kikosi Young Africans?
Kwanza napenda kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa msimu huu umeweza kuisha. Nimejitahidi kwa kiasi kidogo au kikubwa kidogo, na pia ni kwangu kama mchezaji najiandaa kwa ajili ya msimu ujao.
Ndio.
Yeah.
Kocha Nabi amekuamini kwenye mechi kadha wa kadha tumeona ukicheza. Pengine kipi ambacho unamshukuru Coach Nabi kwa hichi ambacho amekuwa akiwaamini sana vijana ambao mko kwenye klabu ya Young Africans?
Kwanza namshukuru kwa kuamini vijana. Kijana ukijituma, ukifuata maelekezo yake anakupa nafasi unacheza. Mimi napenda kushukuru kwa hiyo ameniamini nikaweza kucheza.
Kibwana, kuna moment ambazo mlikuwa mnapitia ngumu. Wewe kama mchezaji, ni moment gani ngumu ambayo uliipitia kwenye msimu mpaka ukatamani kukata tamaa?
Hapana moment ambao nimepitia ngumu zaidi ya kushirikiana tu na wachezaji wenzangu basi. Hakuna moment ngumu.
Kipi hasa tutarajie msimu unaokuja Kibwana kutoka kwako?
Kibwana mpya naye.
Kibwana mpya.
Kibwana, una medali si chini ya 3 mpaka 4 kama nitakuwa niko sawa. Kwa maana medali ya ngao ya jamii, una medali ya ligi, una medali ya mshindi wa pili wa shirikisho, una medali hii ya Azam Sports Federation. Katika hizi medali zote 4, ni ipi medali ya thamani kuliko zote kwenye msimu huu?
Mimi nadhani ya CAF, medali ya CAF kwangu ni kubwa sana kwa sababu hatua tuliofika hatua kubwa sana na historia kubwa sana kwangu mimi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mtu mmoja wapo wa kucheza ile finali ya Confederation.
Bwana, kuna nini ambacho ulikuwa unatamani wewe kama Kibwana kitokee msimu huu na hakijatokea kama mchezaji?
Kupata nafasi muda wote wa kucheza, kuisaidia timu yangu kupata kila alama tatu. Hakijatokea kwa mechi nyingi, imetokea kwa mechi chache, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kibwana, pia unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa nanyi kuanzia mwanzo mpaka hapa? Tuliona wakiwa support popote pale mnapoenda na wao wapo mpaka leo ambapo mnaenda kutamatisha ligi kuu na mashindano mengine.
Kwanza tunawashukuru mashabiki wote wa Yanga kwa kutupa support kuanzia mwanzo wa msimu mpaka leo hii. Haya mafanikio ya Yanga, medali zote 4 hizi, makombe matatu ni kwa ajili yao, kwa sababu ya support yao. Tunawashukuru sana Mwenyezi Mungu, aendelee kutupa support wachezaji, tuendelee kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana Kibwana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Supa TV, huyo ni Kibwana Shomari, umemsikia akizungumza leo na umemsikia mambo mengi akiyazungumza. Mimi nikwambie tu alikuwa ni Kibwana Shomari pacha wake na Dickson Job. Supa TV tumekusogezea karibu sana Yanga.